Kwa hiyo katika maisha yako kila siku una uhitaji mkubwa wa kuendelea kuiombea ndoa yako. Kumbuka kuwa kuna watu wengine hawapendi kuona mafanikio ya ndoa yako, hawapendi kukuona ukiwa na furaha katika ndoa yako. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwazia mabaya. Sasa shetani kama shetani hawezi kufurahi anapoona wewe una mahusiano mazuri katika ndoa yako. Kwa hiyo kitu ambacho atakifanya ama atakuwa anahangaika ni kuhakikisha mnavurugana na kukosana. Kwa hiyo mnapovurugana kukosana itasababisha mshindwe kufanikiwa katika maisha yenu. Kwa sababu ili muweze kufanikiwa mnahitaji muwe na ushirikiano. Kwa hiyo ushirikiano ndio unaosababisha mafanikio. Ndio maana shetani akaja akamshawishi Eva ili wakosane na Mungu, uvurugike ule umoja, washindwe kufanikiwa.